Funueni sasa. Na mtizame wenyewe. Sasa mmeniamini. Naombeni mchukue hiyo sana. Kisha muondoke nayo. Mkifika msingie nayo ndani. Chimbeni shimo nje kisha mfukie. Pia nawaombeni, hiki mlichokiona hapa na kukisikia, msije mkamwambia mtu yoyote yule. Mnaweza mkaenda.
Mimi hapa. Ni mimi hapa, wala usio nafasi. Habari yako bwana mganga?
Salama sana. Za huko utokako?
Mimi bwana mshukuru Mwenyezi Mungu nilipotoka wote wazima. Mganga, mimi nimekuja. Kuna rafiki yangu nilimwekeza hapa aje. Lakini yule rafiki yangu mdogo wake yeye amefariki.
Hilo mimi nalifahamu. Nafahamu kabisa kwamba yule kijana amefariki.
Ni kweli mganga. Ile siku ilishinda kumzika yule dadake rafiki yangu. Kwa sababu kushinda kumzika, kuna kijana alituambia yule mtu ni mgomba. Kwa tumeshindwa kumzika.
Lazima mshindwe kuzika. Yaani lazima mshindwe kuzika kwa sababu yule alichukuliwa msukule. Alichukuliwa msukule na ndio maana mazishi yake lazima yawe na changamoto.
Do. Kwa hiyo mganga, unawezaje kumsaidia kuhusu hilo?
Kuna vitu nilimwagiza yule rafiki yako aniletee. Mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe bado hajavileta. Kwa hiyo nachokuomba, nenda kamsisitizie avilete hivyo vitu ili niweze kumsaidia.
Sawa, haina shida. Tena kumsisitiza.
Sawa, sasa sikiliza. Na huyo kijana aliyowasaidia siku ya kwenda kuzika, nataka unikutanishe naye. Jitahidi sana ili niweze kuonana naye.
Yule kijana kiukweli mimi nilimwona siku moja tu, na siku ile ya msiba. Lakini hata hivi sijui yule kijana anatokea wapi. Sasa yeye ni mwanafunzi. Ila kwa kukusaidia tena kuwa na rafiki yangu yule. Tena kumwelekeza basi tujue wapi tunampata.
Basi sawa, haina shida. Msisitizie rafiki yako aweze kuniletea hivyo vitu nilivyomwagiza.
Sawa, acha basi mimi niende.
Haina shida. Karibu sana.
Haina shida mzee wangu.
Kaka, nimekuamini kwa yale yote ulioniambia. Nilikuwa sikuamini, ila kwa sasa nakuamini, na hasa nimekuamini zaidi kwenye msiba huu wa Maua. Sijui hata imekuwaje. Halafu ina maana ulichomtabiria Maua ndicho kilichomtokea.
Ndiyo, na si hicho tu, ila kuna mengi mengi sana yanakuja. Subiri na utaona.
Sasa kaka, na vipi pia kuhusu mimi?
Kuhusu wewe ni kama nilivyokwambia, tayari umetangulia alipokuwa Maua. Kilichobaki ni kusubiri tu wakuchukue na wewe.
Kaka, mbona unanitisha? Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa?
Mimi sijui nini cha kufanya, ila kikubwa ni kumwomba Mungu, kwa maana mimi sina nguvu za kuzuia kinachotokea, ila nina uwezo wa kutabiri. Kwa hiyo endapo nitapata nguvu halisi za pete, nitaweza kukusaidia.
Basi nakuomba unisaidie kaka.
Sawa, usijali.
Na halafu pia kwa unavyoona wewe, hivi ni nani ambaye anahusika na haya yote?
Hapana, bado hakuna mhusika sahihi, ila subiri wakati ukifika nitakwambia.
Basi sawa.
Sawa.
Ndugu yangu, naona muda ushafika, safari imewadia. Mimi naelekea kwa yule mganga kama alivyoniagiza, wacha nimpelekee.
Ni kweli, maana yule mganga alinisisitiza hadi nipo njiani. Hivyo basi mimi nikutakie kila la heri ya safari yako, uende salama, ufike salama. Ila njiani chochote kitakachotokea Usiangalie nyuma. Hii ni safari mpaka unapofika unapokusudia. Alafu kutoka hapa pitia nyumbani. Ule mlango nimerejesha. Sukuma ule mlango, kachukua baiskeli, ila safari yako.
Lakini ndugu yangu, yule mganga unaamini kweli anaweza akafanya chochote?
Kuhusu yule mganga wala hana shida kabisa. Mimi ndo namtegemea yule mganga matatizo yangu yote ya usiku na mchana. Yule mganga ndo kila kitu.
Basi sawa, ila nakuomba jambo moja. Naomba kutokana hii nyumba ni ya msiba, naomba usiondoe mguu wako, ubaki hapa hapa ili kulinda mfuo, kwa sababu tuliambiwa tusiweke msiba, lakini sasa ni lazima mfuo wetu tuulinde. Bila hivyo anaweza akatokea tofauti na mengine yasiyojulikana.
Yaani kuhusu hilo, wewe ondoa wasiwasi. Tashikia na wewe mpaka mwisho wa msafara. Mimi sitatoka hapa mpaka na kisha wewe unarudi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi nikutakie ukae hapa upumzike salama na nikukute salama.
Basi haina shida. Haya. Sawa. Haya, haina shida bwana, mimi nipo hapa sitoki. Ah, hamna shida.
Pete, pole kwa matatizo. Yaani nimebaki kwenye kile kitu cha mshangao kabisa kwa vitu unavyoniambia.
Asante kwa hilo, lakini vipo vingi vingi sana usivyovijua. Ninachotaka kukwambia ni kwamba Maua bado hajafa.
Maua hajafa. Maua hajafa wakati tumesikia na tumeshuhudia kwamba Maua amekufa na tena wamemzika usiku. Inakuwaje unaniambia Maua hajafa?
Kilichozikwa sio Maua bali ni sanda,
Sanda. Na kwa nini Maua amemzika usiku?
kwa sababu kifo chake ni cha maajabu na si kilichopangwa na Mungu. Na hata hivi sasa ukienda kumuuliza kaka yake bado haamini kabisa kama ndugu yake amefariki.
Pete, yaani nilikuwa sikuamini yale yote unayoambia, ila kwa sasa hivi inapaswa nikuamini. Ehe, kinachofuata ni kitu gani?
Kinachofuata kwa sasa ni kuangalia ni jinsi gani tunaweza kumpata Maua.
Pete, Pete, we Pete, Pete, Pete.